My name is Laban, and I'm a poet. Well, poetry is kind of my thing. Ningekuwa nataka kufanya kitu ingine, still ninge choose poetry. So I'm a poet, I go by the name Divine Poet. Ukitaka kunipata unaweza enda hapo YouTube, Divine Poet. Instagram utanipata at DivinePoet254. Facebook ni Laban Muuo. I just feel natural by my name. So in that regards, nachapa tu piece moja so that you can get the briefing of what I do. Her parents walikuwa na picture of a perfect daughter. Water, na maji ikimwagika haizoleki. Dunia rangi rangi ile kisha paka rangi on her white wedding gown. So hadi angejaribu kuisokwa jike irudishe to its original color, then angekuwa anajaribu kutufichia white. Ungempata na her crew walikuwa noti. Kwa ukubwa ungemuita kinoti, mtumwa wa usherati. So majirani walimtumia ka the perfect example ya the devil on the cross, an angel in hell. But angekuwaje an angel in heaven kama her parents walishindwa kumprovidea her safe haven? So who dem alihata classes due to lack of school fees, na babake alikuwa out there looking for karo. See, I thought an unborn baby ndio alifanya watu wa stay, but see babake alichoose to stay away na like a store away. Who dem alikuwa chased away to the streets. So alikosa father figure, and the only figure alikuwa nayo ni yake na four figure, of which ilikuwa shed into pieces because alikuwa ameiokota kwa dust bin. So she just been but a dust bin because kila mtu alimuita trash. So ungempata kwa streets, hakuwahi tambua mzazi, so ungewahi mwambia tuchungu wa mwana ujuae ni mzazi, na asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Advice. So streets zikafunza kusurvive. Ungempata usiku wa manane amevalia miniskirt, ungemuita prostitute, but kwake yeye alikuwa survivor. Ungempata amebeba armed gun, ungemuita na armed robber, but yeye hakuwa na haja na wizi. The only thing alikuwa anatafuta ni chakula. But hii narrative ilikuja ikachange, ilikuja ikachange ile day alijua hawezi afford pesa ya makeup, so she had just to do but trust in the Lord, na ange renew her strength na angempatia foundation strong. Si alikuja akarealize that hakuhitaji kuvuta bangi wala kunywa wines and spirit ndio akuwe in a high spirit. All she had to do was to believe in the Holy Spirit na ange raise her spirit. Si alikuja akarealize that hakuhitaji kustone ndio reach high places, na si alitaka kuwa cool, so aliambiwa the higher you go the cooler it becomes, na akadhani ati kuvuta bangi ningemfanya kuwe high, but now I believe in Christ na ako in a high place. So narrative ilikuja ikachange. This is a story, a story, na mimi nataka hii story isikuwe hii story before tufanye hii story ikuwe hii story. So this is a story, a story of perfection retrenched. Naweza niita Divine Poet because ya vile my destiny iko so divine that no man anaweza define. Laban, peace, peace out.